Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama mathalu lhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Tunaondokea kwenye aya 34 leo katika suratu Yunus. Allah anasema uhai wetu ni kama uhai wa mimea, huota halafu ikafa, na sisi tunakuwepo halafu tunakufa. Tunachipukia vizuri vijana, halafu tunazeeka, mwisho kifo. Innama mathalu lhayati dunya, si vinginevyo mfano wa haya maisha yenu ya duniani hapa, mfano wake kama in anzalnahu minas samai, ni kama yale maji ya mvua tunayoyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatu lardhi, mvua ikinyesha huchanganyika na miti na mimea iliyopo ardhini. Miti inapata lishe, inakula, inastawi, inakuwa na afya nzuri kwa sababu ya maji tu. Nabatul ardhi, hii mimea ya ardhini, mimma yaakulu nas wal an'am, katika jumla ya mimea imo ile ambayo huwa wanakula watu, wanapata watu chakula na wanyama wanapata chakula. Miti na mimea ambayo huwa ni chakula cha watu na wanyama inastawi kwa kuwepo mvua. Allah akizuia mvua ukawa na ukame, hapauti kitu. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, hupendeza mimea mpaka ardhi ikachukua pambo lake. Ardhi inavutia kwa uwepo wa hii miti na mimea. Ardhi ya jangwa haina mvuto wowote. Kwa hiyo tukimwaga maji ikichanganyika na ardhi, ardhi inaotesha miti na mimea mpaka inapendeza ardhi, inakuwa imevaa pambo lake. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, na wenyewe wenye hiyo ardhi huwa wanadhania kwamba ustawi wa miti na mimea ni kwa sababu ya uwezo wao. Kila mwenye shamba husema shamba langu hilo nimehangaika kweli kweli, ndio maana unaliona lilivyo, nimetunimia hivi, ushauri wa bwana shamba, nimemwagilia mbolea. Lakini Allah anasema siri ni kwamba akamwagia maji, maji ndio yakaleta uhai. Kama hakuna maji, hata ukitia mbolea tani 5 kwa mti mmoja au wote. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi inapovaa pambo lake ikawa inapendeza kwa kuwa kuna miti ya kijani juu yake. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, na hao wakazi wa ardhi waliomiliki mashamba huwa wanadhania ustawi wa miti ni kwa sababu ya uwezo wao.
Wamefanya vizuri. Ataha amruna lailan au nahara, ardhi ikishastawi inafikwa na amri yetu usiku au mchana. Faj'alnaha hasida, miti ile iliyokuwa inapendeza inamvutia mkulima tunaijalia kama haikuwepo. Hasidan, kama imefyekwa. Kaan lam taghna bil amsi, kama jana haikuwepo. Michungwa yako ile ile inayokuvutia ukazaa mazao tani kwa tani, kuna siku zinakuja inanyauka na inajifilia mbali upande mwingine. Kama haikuwepo michungwa iliyokuzalishia machungwa mengi. Na kuna mimea mingine ina umri mfupi, miezi 3 tu, kama tungule. Unakuja mche mzuri, unamwagilia maji, unatia mbolea, unahangaika kuutunza mti mpaka mwenyewe unakupendeza vile ulivyostawi, lakini ukishatoa maua zikaja tungule ukavuna, hauna uhai tena, mtungule unajifilia mbali. Juzi ulihangaika kuutunza, lakini ukishakupa mazao huutaki tena, mwenyewe unaung'oa. Ushafika muda wake, ushamaliza kazi yake. Na maisha yenu ya dunia, nyinyi binadamu ndo hivyo hivyo, mnakuwa muhimu sana, mnapendeza watoto, vijana. Muda ukisha, wenyewe mnachukua majembe mkachimba shimo mkamfukia mtu mkaondoka, kishakwisha muda wake. Sasa kitu kama hichi ambacho una uhakika ni cha muda mfupi, na wewe una akili kwamba nikiondoka hapa kuna mahala nakwenda, kwa nini usijipange ukatumia huu muda wako mfupi vizuri kwa faida ya kule unakokwenda? Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, lakini huwa zinafahamika na watu wanaotumia fikra zao vizuri. Wale waliotulia akili zao ziko sawa, ndo wanaelewa kinachosema. Wengine ndo yanasemwa haya na yanarudiwa tena, hawafahamu chochote. Wallahu yad'u ila dari salam, Allah anakulinganieni mufanikiwe kwenda peponi. Dar es Salaam sio Bongo hii. Juhudi yote aliyofanya, kakutumieni mitume, kawapa vitabu vya mwongozo, anataka mnufaike na mafunzo haya, mutumie muda wenu wa hapa vizuri kwa faida, mukiondoka mwende mahala pema kwenye maisha ya milele. Haya si maisha vo, haya ni kielelezo tu cha mfano wa maisha. Maisha yako huko, lakini yanatafutwa hapa. Tumia muda wako mfupi kutafuta maisha yako mazuri. Wallahu yad'u ila dari salam, Allah anawalingania muishike njia ya kwenda kwenye mji wa amani, peponi. Wayahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah humuongoa yule anayetaka, hamlazimishi mtu, humuongoa anayemtaka akamuelekeza kwenye njia iliyonyoka. Na anayemtaka yeye Allah huwa ni yule aliyetaka mwenyewe. Ukitaka basi shika hii njia salama ya kuelekea kwa Mola wako vizuri. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, anayetaka kwa hiari yake, alazimishwi mtu, ashike njia yenye marejeo mema kwa Mola wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innama mathalu lhayati dunya, hakika ya mfano wa maisha ya dunia. Daraba Allahu taala mathalan, hapa Allah mtukufu amepiga mfano, kaongea kwa lugha ya mfano, na kwa kupitia mifano ndo huwa sisi tunaweza kufananisha na kuweza kupata mazingatio. Daraba Allahu taala mathalan lilhayati dunya azaila, Allah ameyapigia mfano haya maisha yetu ya mpito ya duniani, leo upo, kesho hupo. Alhayatu dunya alfaniyati zaila, maisha ya dunia ambayo yanatoweka, yanakuja na kuondoka. Waqassara muddata at-tamattu'i, waqassara muddatu tamattu'i biha, Allah ameufanya mfupi muda wa kustarehe na dunia hii. Tuchukulie mtu anaishi miaka 60 au tumpe 80, kaishi miaka 80, miaka 15 bado mdogo, hajajua maisha wala starehe, yuko kwao pengine anahudumiwa. Kwa hiyo 15 itoe, na muda huo tuseme ndo kapata bale, kafikia umri wa taklifu, ndo anaanza kuhesabiwa kupata dhambi na thawabu. Akifanya vyema anapata thawabu, akifanya dhambi, akifanya maovu anapata dhambi. 15 mpaka 35, 40 ni miaka mingapi? 15 mpaka 40 anakuwa ana miaka mingapi? Hii hapa kama anajituma ndo anaweza akatengeneza maisha, yuko vizuri kiafya, anajua starehe ya maisha, kama miaka 15 hivi au 20, hapa ndo yuko vizuri. Akipitiliza hapo tayari anaanza kuandamwa na maradhi, mambo mengine yale ya starehe yanaanza kumtoka. Akifikia miaka 60, uzee tena ndo umechanganya, si mtu wa starehe. Kwa kipindi anachoishi duniani kwa starehe, kwa yule mtu ambaye Allah hakumpa mtihani wa umaskini, hakumpa mtihani wa maradhi, basi atastarehe ndani ya miaka hiyo kama 25 au 30. Sasa miaka 25 yote kula raha, au 30 yote kula raha. Sasa ndo ina faida gani raha ya miaka 30, lakini ukaifanya raha yako kwa masia, halafu ukafanya uzembe, hukutayarisha zile ibadati ambazo kesho ukenda kulipwa ndo zinatumika kuangalia ukae daraja gani. Hukufanya miaka yote 30 ukaitumia kwa upuuzi tu, ukaona umeletwa duniani ustarehe, unaenda zako na starehe zako, dakika zinasomeka, muda ukifika ndo unarudi sasa kuwa mabua, kama mmea ulivyokuwa umefikia muda, ushamaliza kazi yake, unajifia. Kwa hiyo ni starehe ndogo. Daraba Allahu Ta'ala mathalan lilhayati dunya zailati lfaniya, Allah ameupigia mfano uhai wa binadamu ambao ni uhai unaotoweka, uhai wa muda. Wa qassara muddata tamattu'i biha, Allah ameufanya ni mfupi sana muda wa mtu kustarehe na dunia yake. Muda ambao wewe utastarehe ni mfupi sana. Faqala, Allah akasema kwa kupigia mfano huu, innama mathalu lhayati dunya, hakika ya mfano wa maisha yenu ya dunia haya, kama in anzalnahu minas samai, ni kama yale maji ya mvua tunayoyateremsha kutoka juu mawinguni. Hapo maji yanamwagika, fakhtalata bihi nabatul ardi, maji yale yakiingia ardhini yanachanganyika na mimea, yani mimea ndio inapata lishe ya kutosha kwa kupitia maji yale, inastawi. Sifatul hayati dunya wa haliha, sifa za maisha ya mtu hapa duniani na hali ya yale maisha yenyewe yalivyo, uhalisia wa maisha alajiba, ambayo maisha yenyewe ya mtu hasa ni maajabu matupu.
Unastaajabisha uhai, unastaajabisha. Unastaajabisha vipi? Unashangaza vipi? Fi fanaiha wa zawaliha, jinsi unavyotoweka mapema. Tulikuwa naye fulani, sasa hivi katutoka, marehemu. Wadhihabi naimiha, na mfano mwingine uliopigiwa hapa ni jinsi dunia ilivyokuwa na kigeugeu, haina urafiki wa kudumu. Neema zake pia huwa si za kudumu, mara zinaondoka. Uhai wenyewe ni wa muda, na neema ambazo hutolewa ndani ya uhai huu pia ni za mpito tu. Unaweza kuja kipindi fulani biashara ikachanganya, ukawa na pesa nyingi, kabla hujafa zikakutoka zote, ukawa lofa, unaombaomba misaada, nisaidieni hichi, nigaieni hichi. Ulikuwa nazo, lakini na ujanja wako unashindwa kuzidhibiti, kuzimaintain ziendelee kubaki. Allah anaweza akakupiga mtihani zikakutoka, na huku unajiona na maarifa yote ya kuzirejesha yakakushinda. Waghtirari nasi biha, na mfano huu pia ndani yake munaingia jinsi watu wanavyodanganyika na maisha haya. Maisha yenyewe ni ya kigeugeu, lakini watu wanadanganyika sana. Akiona element za kwamba nitakuwa aina fulani ya mtu, basi tena upande wa dini yeye huutelekeza, akaamua alinde kile ambacho anatamani, nataka niwe hivi, niwe hivi. Akitaka awe tajiri, basi tena yeye atapiga, ataua, atanyang'anya, atadhulumu, atafanya kila kitu, lengo awe tajiri. Na huo utajiri atake shaupata, kama hataupata, maana wengine huhangaika kuutafuta na pia asiupate. Akeshaupata hana muda nao, atauacha utajiri. Sasa mifano hii Allah aliyoipiga ya maisha, neema, starehe, kamathali matarin, ni kama mfano wa mvua. Mvua haidumu hapa ardhini siku zote, huja ikaondoka. Kamathali matarin, ni kama mfano wa mvua, nazala minas samai, iliyoteremka kutoka juu, fanabata bihi anwa'un minal nabati mukhtalatin ba'daha bi ba'd, kwa msaada wa maji yanayomwagika hapa kutoka juu, basi huwa inaota miti na mimea ya aina mbalimbali, mchanganyiko, miti na mimea mchanganyiko. Watu wanalima kwenye kitalu kimoja mazao matano sita, kishamba hicho hicho kinazalisha mambo tele, na mvua ndo inasaidia mazao hayo yakamea. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, ikhtalata fanabata bilmai kullu launi, huchanganyika maji yale na vilivyopo ardhini, pakaota juu ya ardhi kila aina ya mazao. Maji yale yale mamoja, lakini yanakuza mazao ya aina tofauti kwenye ardhi moja. Mimma yaakulu nasu wal an'am, miongoni mwa vinavyooteshwa na ardhi kwa kupata maji ni vyakula ambavyo watu na wanyama wao wanakula. Mimma yaakulu nasu wal an'am, ardhi huzalisha miti na mimea ambayo huwa ni chakula cha watu na chakula cha wanyama. Yani maana yake mimma yaakuluhu nnasu min alhububi wathimari walbaquli, mvua ndo ile ile lakini inaotesha katika vitu vinavyoliwa na wanadamu. Min alhububi, nafaka, vyakula vya nafaka, wathimari, na matunda ya aina mbalimbali, walbaquli, na mboga mboga. Ardhi hiyo hiyo, vitu vyote hivi watu wanatoa hapo, na maji ndo yale yale ya mvua yanaotesha vitu vyenye ladha tofauti, rangi tofauti. Wal an'amu, na wanyama wananufaika na vinavyozalishwa na ardhi baada ya kupata mvua. Min alkalai watini washairi, Wanyama wanakula majani na kuna aina ya matunda pia wanakula, na wengine huwa wanapewa shairi, ni aina ya ngano. Kama farasi, mtu anampenda farasi wake, anampa nafaka, au wachunga punda, anampenda mtu punda wake, pamoja na majani anapewa na mtama na nafaka nyingine ambazo punda ni chakula chake kizuri. Kwa hiyo ardhi inawaoteshea baada ya kumwagiwa maji, maji ambayo hayaji siku zote, yanapatikana kwa musimu, yanakuja alafu jua linawaka. Yakimwagika hizo siku yanazomwagika, yanawanufaisha maji, miti inastawi na afya zenu na wanyama wenu zinaboreka, kwa sababu chakula cha kutosha kipo. Lakini mvua ikikata, uzalishaji unapungua na afya ya miti inadhoofika. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, maji yale yanapomwagika ardhini yakiiotesha miti inastawi mpaka ardhi ikawa imepambika, inavaa pambo lake, ardhi inapendeza kila mahala unapoangia angalia green kabisa. Yani akhadhat hasanuha, akhadhat husnuha, ardhi huwa inajivalisha ule uzuri wake, inaonekana hasa ardhi inavutia, imejipamba. Wa bahjatiha, na ule ustawi wake juu yake. Ardhi kukiwa na miti, ardhi inapendeza, napenda, unaenjoy kwenda kutembea shamba. Wazayanat, na huwa imejipamba, imepambika, imechukua zukhruf, na zukhruf ni pambo. Wazayanat, kwa hiyo madamu imejipamba, imepambika, imependeza ardhi kwa kuwepo miti, mimea, alafu inazaa sana. Tazayanat bilhububi wathimari walazhari, ardhi ikipata mvua hupambika, ikapendeza, ikavutia kwa kuotesha juu yake nafaka, matunda, maua. Wa huwa tamthilun bilarusi, huu ni mfano. Allah kazungumza lugha ya mfano, kaifananisha ardhi na biharusi. Siku zote nzuri, na ndio maana kapata bwana mchumba, kamchumbia, kamposa. Lakini mtizame anapokuwa kwenye maisha ya kawaida na anavyopambwa siku ya harusi, pambo lile linakuwa ni la siku moja tu au mbili, alafu linaondoka, anarudi kule kule kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo na miti nayo na mimea juu ya ardhi, ardhi huifikisha pahala ikawa inapendeza zaidi kuliko siku nyingine zilivyo. Siku ikipata maji ya mvua, miti ikichanganya, ardhi inakuwa kama biharusi, inapendeza. Huwa tamthilun bil arusi idha tazayyanat bihuliyin wa thiyabi. Mfano huu alioupiga hapa Allah wa ardhi ni mfano wa harusi ambaye hupambwa vizuri kwa vikuku mbalimbali, vito na nguo za gharama za thamani zinazopendeza. Ile siku moja anakuwa yuko tofauti bi harusi, na ardhi nayo huwa ina siku zake, inakuwa imepambika kuliko siku zote. Na maisha ndo hivyo hivyo, kuna kipindi tu fulani humchanganyia mtu maisha akawa na furaha kuliko kawaida. Hapo kapata kipindi kidogo cha mtihani wa kuneemeshwa. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, siku ardhi ikipendeza, wale wenye ardhi huwa wanadhania kupendeza kule ni kwa sababu ya uwezo wao. Kila mtu mkulima hujivuna mwenyewe, sitaki mchezo mie si wa kawaida, hizi kazi za kulima nimeanza zamani. Yaani anajisifu yeye, kazi kafanya mwingine, Allah ndo kafanya hiyo kazi kwa asilimia kubwa, lakini mkulima mwenye ardhi yake hujisifu yeye, kama yale mazao yaliyoota ni kazi yake. Wakati wewe ukishachomeka kisiki cha muhogo unaenda zako nyumbani kulala. Kisiki kitupu, hakina mzizi, hakina jani, unachomeka kwenye udongo. Wewe pale kuna mtu umemtuma kazi, ukishakichomeka pale kuna kazi inafanyika saa 24.
Ikatoka mizizi ikenda chini, juu kukachipua kwenye vifundo mle majani. Baada ya wiki 2 wewe unakuja unacheka, umekuja uzuri muhogo wangu, alafu hata shukurani huna manake. Au unafukia punje zako za mpunga kwenye udongo, alafu huyo unaondoka. Ukija baada ya muda, kuna vijani vimetokeza, mpunga mzuri, alafu unajisifu wewe. Wakati pale tangu siku ulipofukia mbegu pana kazi inafanyika saa 24 usiku mchana, wewe hupo. Alafu anayekufanyia haya humtambui wala humshukuru kama unamtambua. Wadhanna ahluha, watu wenye hiyo ardhi huwa wanadhani annahum qadiruna alaiha, yaliyopo juu ya ardhi ni kwa sababu ya uwezo wao, wana uwezo wa kutosha kuifanya ardhi ikamea ikaotesha mimea. Yani maana yake wadhanna ashabuha, huwa wanadhania wale wenye ardhi, wenye mashamba yao, annahum mutamakkinuna min alintifai biha, wanadhania au tuseme wana hakika haswa wenyewe wamemakinika, wanao uwezo min alintifai biha, wa kunufaika na yale mazao yao yaliyostawi. Yani mtu kalima mpunga akiuona umestawi, umeingia mimba, unaanza sasa kuleta mashuke, ana uhakika atakula mchele, ana uhakika atapiga mpunga mpya, ndiyo eh? Huu wangu, lakini hana uhakika, pengine asiwahi kuula ule, aende zake akhera. Ndo maisha, siri yake maisha hayo. Sasa wenyewe wenye mazao yaliyostawi juu ya ardhi, dhanna ashabuha, huwa wanadhania wale wenye kumiliki hiyo ardhi, waliolima hivyo walivyovilima, annahum mutamakinuna min alintifai biha, wanadhania wako vizuri, wamejimakinisha na kunufaika na kile kilichoota juu ya ardhi. Anapiga na hesabu ya siku ya kuvuna, anaalika wajima, lakini hana uhakika kuwa atafika hiyo siku ya kuvuna. Sasa mwenye uhakika ndo anatumia neno wadhanna, mwenyewe huwa anadhania. Ni fumbo la kwamba maisha kitandawili na huna uhakika siku ngapi za kuishi zako zimebaki. Usijipe moyo na matumaini bure. Wewe msafiri, wakati wote unaambiwa tiketi yako tayari, chombo hicho hapo, twende. Muhallasuna lithamaratiha wa ghallatiha, huwa wanadhania kwamba wao madam ndo wenyewe mazao yale, basi watanufaika na matunda ya miti iliyopo juu ya ardhi, kwa sababu wao ndo wenyewe. Wakifikia steji hiyo, na kwa sababu maisha ni kitandawili, ataha amruna lailan au nahara, mashamba yao yale yanaweza yakafikwa na amri yetu. Tunaweza tukaleta mabadiliko wakati wote. Ataha amruna, mashamba yao ambayo wenyewe walikuwa wana matumaini yanajiwa na amri yetu, lailan au nahara, usiku au mchana. Shamba ambalo mwenyewe anatamaa, nitavuna, nitauza, nitafanyaje, nitafanyaje, Allah anaweza akalishughulikia usiku au mchana. Yaani maana yake jaaha qadauna bihalaki ma alaiha, huwa yanakuja maamuzi yetu, Allah anaamua kuyateketeza mazao yaliyopo kwenye lile shamba, minan nabati, kuanzia mimea, imma lailan wa imma nahara, anaweza akaiharibu mimea ile aidha usiku au mchana. Watu hulima mpunga na ukachanganya, ukawapa moyo, wakasema mara hii tutakula wali mpaka iwe basi. Haujafikia ule mpunga kuanza kuwa na mimba, shamba likaingiwa na nzige, Wakatawala bondeni pale, wakaula wote. Nzige hula majani mpaka shina wanakata chini. Hata kama utaota tena hauwi kama ule wa mwanzo. Au inaweza ikanyesha mvua, na mvua ni kitu cha kheri tunachokitumaini kama kilivyotajwa hapa, lakini Allah akaizidisha dozi, ikawa si mvua tena ya rehema, lakini ni mvua ya nakama. Kile kile ambacho kinategemea maji kwa uhai wake, maji yakizidi kiwango kinakufa na maji. Sikia shamba lote limefunikwa na maji, mafuriko yamekuwa kupitiliza, miti ikafa, mimea ikafa kwa mafuriko. Amri ya Mungu imekuja wakati mtu ana tamaa, ana matumaini, muda si mrefu mimi nitakuwa niko vingine, nikiuza mazao yangu haya, chakula cha kutosha cha mwaka mzima nitapata, pesa nitaweka na hivi. Hafikii malengo kwa sababu hakuna alichokimiliki hapa. Mwenye kumiliki ndo anasema hufanya maamuzi yake usiku au mchana. Fajalnaha hasida, tukileta agizo letu kwenye shamba, fajalnaha hasida, tunalijalia hilo shamba limevunwa, yanatoweka yale mazao yaliyokuwa yanategemewa na wenyewe. Yani jaalnaha mahsudatun maqtu'atun, tunaijalia miti na mimea iliyokuwepo juu ya ardhi kama iliyovunwa. La shay'un fiha, kwenye shamba pakabakia hakuna kitu. Kalladhi husida bilmanajil, shamba linabaki halina kitu kama lililofyekwa kwa kutumia mindu. Anaweza akafanya hivyo Allah, na kesha wafanyia hivyo watu, wanatoka wakavune. Jana jioni wamekuja kukagua shamba liko vizuri, wakasema kesho tutoke mapema alfajiri tuhakikishe hatufati maskini yoyote, kilichomo shambani ni chao, kwa hiyo hagaiwi mtu bure. Allah akawatia adabu. Ipo kwenye Suratul Qalam tushasoma. Kaan lam taghna bil amsi, shamba lililokuwa limestawi vyema likipigwa na kadari ya Allah linakuwa kama jana halikuwa na kitu, kama halijapatapo kulimwa kitu. Kaan lam taghna bil amsi, yani kaannaha lam takun amiratun qaimatun, shamba linabaki shamba, ardhi tupu, kama silo lililokuwa limeamirishwa vizuri na lina mazao tele. Ala dhahri al-ardhi, inabaki shamba hili ni tupu juu ya mgongo wa ardhi, halina mti wala mmea. Yale mazao waliokuwa wenyewe wanayategemea yanatoweka. Kaannaha lam takun amiratun qaimatun ala dhahri al-ardi qabla dhalika, linakuwa shamba ni ardhi tupu, kama kwamba haikupatapo kuimarishwa kusimama miti na mimea juu yake kabla ya hiyo amri ya Mungu. Kadhalika nufassilu alayati liqaumi yatafakkarun, kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya, zinaeleweka kwa watu wanaotumia akili zao vizuri, wenye kufikiri sawa sawa. Kwa hiyo maisha ya mtu binafsi asijivune kwa sababu hana uhakika wa kesho yake. Siku zote mtu anatakiwa awe na adabu, mwelekevu, mcha Mungu, mtenda mema, afanye kwa ajili ya akhera yake yale yanayomkinika kufanya hapa kwenye dunia yake. Mithlu ma bayanna hadha almathala arraia, kwa mfano huu tulioufafanua hapa, mfano ambao ni wa kipekee. Lilhayati dunia, huu ni mfano halisi wa maisha yenu ya dunia. Kama hivi tulivyofafanua huu mfano wa maelezo haya, nubayinu alayati, ndivyo tunavyozibainisha aya zetu zote zinazohusu kila anga, kila mada.
Wanadhribu al-amthala, tunawapigia mifano, liqaumin yatafakkarun, watu wanaofikiri vizuri, watu ambao akili zao ziko salama, tunaongea nao kwa lugha ya mifano. Wakifananisha hivi vitu wanapata picha halisi iliyokusudiwa. Fayatabiruna bihadhihi al-amthal, wenye akili ndio wanaozingatia mifano hii, wanafananisha picha. Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, wa takhsisihim bidhikri, kule kuwataja haswa wenye akili, liannahum almuntafiun, wenye akili ndio wanaonufaika na haya mawaidha. Wengine wanasoma lakini hawapati manufaa yote kwa sababu hawatumii akili zao humu, wanatumia akili kwenye mambo yale ambayo ndio vipaumbele vyao. Mtu kama kipaumbele chake dunia, akili yake ataituma kwenye dunia tu peke yake. Dini hataki kuiweka katika moyo, kwa sababu hivi vitu havikubaliani. Ukipachika kimoja, kingine kinakosa nafasi. Ukiweka dunia moyoni, dini huwa inakosa pa kushika, hutoifahamu. Ukilazimisha kuiweka dini moyoni, na dunia nayo hukosa pa kushika, ikawa inapita juu juu. Kwa hiyo watu wenye kutumia akili zao vizuri ndio wanaonufaika na hii mifano. Wakiwepo kwenye dini, mifano hii ya kidini inawanufaisha. Wakikataa kukaa kwenye dini, mifano kwao inakuwa haieleweki, hawapati manufaa yoyote. Wallahu yad'u ila dari salam, Allah siku zote anawalingania waja wake waishi kwa utaratibu utakaowapeleka kwenye nyumba ya amani, waende akhera hali ya kuwa akawaridhia, akawaweke peponi. Lengo na madhumuni la Allah kuleta mitume, akawapa vitabu, mkapewa mawaidha, mkaamrishwa mema, mkakatazwa mabaya. Allah anataka mnyooke, mufanye mambo yenu kwa utaratibu wenye faida. Mkimaliza muda hapa, mnaenda mahala pema, ndo lengo la Allah. Kama hutaki mwenyewe ndo basi, hulazimishwi. Nenda na dunia yako mpaka dunia itakapokukataa. Akhera nako hukutayarisha kitu, huna pa kufikia. Lakini kama unajipenda na unajua nikiondoka hapa kuna yanayohitajika, tumia muda huu wa hapa kuyaandaa yanayohitajika baada ya kuondoka hapa. Wallahu yad'u ila dari salam, Allah sio anawakomoa ile kukuamrisheni, kukatazeni, kukuadhini, sio anawakomoa, anawalingania mupate mafanikio. Liman shaa minkum an yastaqim, yule anayetaka kunyookewa kati yenu basi atanyookewa kwa kufuata maelekezo haya. Yadu Allahu ila aljanna, Allah anawaita waja wake wapate kufanikiwa kwenda peponi. Na pepo daru sururi wal iqama, ni mji wa furaha na maisha ya kudumu. Huko ndo kunako maisha ya kudumu. Wayahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah huwa anawaongoa wanaotaka akawaelekeza kwenye njia iliyonyooka, wakatumia dunia yao vizuri kwa faida, na wakimaliza muda wa duniani wanakwenda akhera vizuri kwa faida. Wallahu yad'u ila dari salam, yad'u ila aljannati dari sururi wal iqama. Allah anawalingania waja wake peponi, waende peponi ambao ni mji wa furaha na maisha ya milele. Wayahdi man yashau, na Allah huwaongoza wanaotaka ila sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Yusilu man yasha, Allah humfikisha, humwelekeza anayetaka. Man shaa hidayatihi, yule ambaye Allah huwa anataka amuongoe, na anayetaka Allah amuongoe ni yule mwenyewe anataka kuongolewa. Yuwasilu Llahu man shaa hidayatahu, Allah humwelekeza yule anayetaka kumwelekeza ila tariqi lmustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Wa huwa dinu lislam, na njia iliyonyooka ni dini ya Kiislamu, maana dini ni mwenendo wa maisha.
Unatakiwa uishi vile ambavyo Allah anataka. Ukipatia kuishi mwendo huo, wewe umefanikiwa, unaenda zako kwenye mji wa amani peponi. Lakini kama wewe Muislamu kwa jina, lakini unaishi kimagharibi, unaishi Kikristo, unaishi Kiyahudi, unaishi kwa mila ya jadi, ndio umekataa ile njia ya sawa sawa. Unasema hutaki udini. Sasa kama hutaki udini, basi hulazimishwi. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, kwa wale ambao hapa duniani watafanya vyema, wakaipatia ile njia iliyonyooka, wakaishi vile Kiislamu, alhusna, watalipwa wema. Ahsanu, wamefanya vyema, wamepatia kufata utaratibu. Kwa wale waliofanya vizuri katika kufata utaratibu, alhusna, watapata mema vile vile, malipo mazuri kwa mujibu wa kazi yao. Wa ziyadatun, na tutawapa na ziada. Analipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yake, halafu na nyongeza juu. Maana yake ni kwamba lilladhina ahsanu alhusna, lilladhina ahsanu bilimani wal amali salih, kwa wale watakaofanya vizuri hapa duniani, na kufanya vizuri awe na imani thabiti ya dini inayofungamana na matendo mema, matendo yakubaliane na ile imani yake aliyoamini. Watu watakaofanya vizuri kwenye utendaji, lahumul husna ayil janna, watalipwa vizuri. Yani vizuri ni pepo. Ukiishi kwa kufata utaratibu wa Allah, wewe ni mtu wa peponi. Usipoishi kwa utaratibu wake, ukiukosea, unajivunjia mwenyewe njia ya kukupeleka peponi. Wa ziyadatun hiya nadharu ila wajhi llahi alkarim, anasema Shekhe, ziada ni kufanikiwa kwenda kuonana na Allah, kuiona dhati ya Allah mtukufu. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, na watu walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani, hawa nyuso zao hazitogubikwa na vumbi wala hawatodhalilika. Sio wale watakuwa na nyuso nyeusi. Kaamini na akaishi kwa mujibu wa imani yake, alikuwa ni Muislamu kweli. La yarhaquhum wujuhahum, la yarhaqu wujuhuhum qatarun wala dhilla, nyuso zao hazitopigwa kiza, hazitokuwa na vumbi, wala hawatokuwa wadhalilifu kwa sababu walifata utaratibu. Wala yaghsha wujuhuhum ghubarun wala sawadun, nyuso zao hazitogubikwa na vumbi wala weusi. Kama yatari wujuha ahli nari, kama nyuso zitakazokuwa za watu wa motoni. Watu wa motoni wameambiwa nyuso zao zitakuwa na vumbi na halafu zitapigwa na kiza. Wala dhillatun, wala nyuso hizi hazitodhalilika, yani hawanun wa sagharun. Dhilla au dhulli ni mtu kwamba alikuwa ni mheshimiwa, pengine mfalme kama alivyokuwa Firaun, kawafosi watu wake wamwabudie duniani, tamko lake ni sheria. Akipita yeye mahala watu wote lazima wasimame, njia akiishika yeye watu wote wakae pembeni. Sasa kule itakuwa tofauti, haionekani ile hadhi yake aliyokuwa nayo huku mwanzo. Kama hapa alijikweza kupita maelezo, kule lazima Allah akamdhalilishe. Sasa mumin hatokumbwa na hayo, atakwenda na heshima yake na awe ni mtu mwenye hadhi mbele ya watu wengine. Ulaika ashabul janna, hawa ambao nyuso zao zitakuwa zinang'ara, hazina vumbi wala weusi, hawa ndio watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hawa ndio watu wa peponi na peponi wataenda kukaa milele. Yani daimuna, wataishi peponi daima, la zawala fiha wala inqirad. Ukishaingia peponi hamna kutoka, huambii kuna siku utoke, muda wa kukaa humu kodi yako imeisha, hamna.
Wala nqiradu linaimiha, wala neema zake hazimaliziki. Ukaambia siku hizi tuna upungufu wa chakula, tuna upungufu wa maji, umeme wenyewe ya shida, hamna. Bikhilafi dunia, tofauti na maisha ya dunia. Wazakharifuha, na mapambo yake. Duniani unakuwa pesa inakuchanganyia, alafu inapungua au inatoweka kabisa, lakini kule akhera neema ni za milele, hazipungui, hazikatishwi njiani. Huwezi kuja kutamani kitu ukaambiwa hicho si msimu wake. Hakuna msimu kule wa matunda. Ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vyake viko maisha. Miti inazaa haichoki kuzaa, na kivuli chake kiko maisha. Watu hawatokaa juani mpaka tena watoke jasho wapunguze nguo, siku zote wako kivulini tu. Walladhina kasabu sayiati, na wale wanaochuma maovu hapa duniani. Hiyo lilladhina ahsanu ni watu wema. Kinyume chake sasa, walladhina kasabu sayiati, na wale watu ambao hapa duniani wanachuma maovu, lile aliyoambiwa halitakiwi yeye ndo analipenda, lile alilohimizwa sana yeye ndo analichukia na analiwachilia mbali. Anayoyafanya hayaridhishi upande wa dini yake wala hayakubali Mola wake. Walladhina kasabu sayiati, watu ambao duniani wanachuma maovu, jazau sayiatin bimithliha, malipo yao yatakuwa ni uovu kwa mfano wa walichotenda. Yani kama unachokopesha ndo unaenda kulipwa kile kile. Si umefanya maovu, lazima ukalipwe maovu kwa mujibu wa uovu wako. Walladhina amilu sayiati, na wale watu ambao hapa duniani wanafanya maovu. Walladhina amilu sayiati fi dunya faasau llaha, na wale ambao wanafanya maovu hapa duniani na wanamuasi Allah, sivyo alivyowaambia wao ndo wanafanya. Wakafaru, wakakufuru, wameletewa mwongozo wa Qur'ani, wameikataa, wametumiwa mtume, wamemkanusha. Fasayujzauna ala sayiati bimithliha, watakwenda kulipwa uovu walioufanya kwa mfano wake, ni uovu vile vile. La yuzdadauna ala dhalika, hawatozidishiwa. Kama uovu waliofanya analipwa uovu vile vile, hazidishiwi, hadhulumiwi. Falhasanatu mudhaafatun bifadlillah, ama mema kwa wale waliotenda mema, Allah akasema tangu hapa duniani, atakayetenda jema ninamlipa na nyongeza. Jema moja lililotendwa linalipwa mara 10 mfano wake. Lakini kwenye maovu hakuna kunyongeza kwenye maovu, moja kwa moja. Sasa falhasanatu mudhaafatun bifadlillah, mema yanayotendwa na waja hapa duniani kwenye malipo yatafanyiwa nyongeza kwa fadhila ya Allah. Wasayiatu, lakini maovu yanayofanywa hapa duniani jazauha bilmithli, yanakwenda kulipwa kwa mfano ule ule, moja kwa moja tu. Kwenye maovu hakuna nyongeza. Adlan minhu, huu ni uadilifu kutoka kwake Allah. Kosa moja dhambi moja, lakini jema moja thawabu 10, kima cha kwanza cha chini cha kulipwa kwa fadhila ya Allah. Adlan minhu taala, huu ni uadilifu wake Allah mtukufu, ili asende akalaumiwa siku ya malipo. Kwenye maovu hatii nyongeza, kwenye mema anatia nyongeza. Sasa msiba mkubwa kwa mtu ambaye kwenye mema yanayonyongeza, kwenye mizani ndo kapata kidogo, mizani yake hafifu iko chini, mizani yake hafifu iko juu, imezidiwa na maovu. Huku kuna konyongeza ndo kwepesi, kusiko nyongeza ndo kuzito. Ina maana upande huu ndo alikuwa yeye kabobea, ni muovu tu. Watarhaquhum dhilla, Na hawa ndio watakaogubikwa na huo udhalilifu. Iza waliokuwa nayo duniani Allah atawanyang'anya, kule wataonekana ni viumbe dhaifu mno. Yani taghshahum dhillatun wa hawanun, wakirudi kwa Mola wao watu waovu watagubikwa kwenye nyuso zao na udhalilifu na unyonge, wataonekana wanyonge hata kama hapa walikuwa watukufu. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima, alama yao watakayofufuka nayo kule akhera itakayowatambulisha, kaannama ughshiyat wujuhuhum, zile nyuso zao zitakuwa kama zimepachikiwa, zimefunikiwa, qita'an min al-layli, kipande cha usiku, muzlima, wenye kiza. Yani mtu hata awe mweupe kama Mchina anafufuliwa uso mweusi, sura yake huioni vizuri, ndio inaambiwa kama imemwagiwa vumbi, halafu ni jeusi. Kama mtu yuko kizani kizani, kwenye kiza cha usiku, wenye kiza, kama humuelewi elewi hivi. Kaannama ulbisat wujuhuhum, kama kwamba zile nyuso zao zimevalishwa kizoro. Min farati sawadi, kwa sababu ya ule ukubwa uliopindukia wa weusi, watakuwa wamewekewa weusi sana nyusoni. Min farati sawadi wa dhulmati, kutakuwa na mchanganyiko wa weusi na kiza, weusi na kiza. Sasa kitu kiwe cheusi alafu kiko kizani, just imagine. Ni mfano huo pia, maana Allah anaongea kwa mifano. Qit'an min dhalami llaili, kama kuna kipande cha kiza cha usiku kimewekwa usoni kwake mtu. Ni mchana, jua linawaka, lakini kama pamechukuliwa kipande cha kiza cha usiku akawekewa usoni kwake, ni alama yao ya utambulisho. Ulaika ashabu nari, hawa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wakiingia huko motoni watakaa milele. La yakhrujuna minha abadan, watu wenye signs hizi hawatoki motoni katu, akiingia ndo kaingia. Kutokana na muda tuishie hapo kwa leo, ila narudia tena, nasoma aya nne hizo leo zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innama mathalu lhayati dunya, hakika ya mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samai, ni kama maji yale tunayoyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, maji yale yakishafika hapa huchanganyika na miti iliyoota juu ya ardhi. Miti inapata lishe rahisi, inatengeneza afya kwa muda mfupi, inapendeza. Na miti hii inayoota juu ya ardhi, mimma yaakulu nnasu wal an'am, miongoni mwa ile miti ambayo hutoa chakula cha watu na chakula cha wanyama. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi ikachukua pambo lake kwa sababu ya miti iliyostawi kwa kumwagiwa maji. Wazayyanat, na ikaonekana ina urembo, imepambika. Wazanna ahluha, na wenyewe wenye mazao ya ardhi hiyo wakawa wana uhakika annahum qadiruna alaiha, mazao ni yao, wameyamiliki na watanufaika nayo, na wanahakika mazao haya yamepatikana kwa juhudi yao. Ataha amruna lailan au nahara, basi sisi huwapa mtihani wa ardhi yao hiyo kufikwa na amri yetu usiku au mchana, kawapiga mtihani mkubwa. Faj'alnaha hasida, tukaijalia hiyo ardhi kama imefyekwa, kama imevunwa. Kaan lam taghna bil amsi, kama jana haikuwa na mazao yoyote.
Mara moja tu Allah anaweza kuleta mabadiliko mahala. Kadhalika nufassilu alayati liqaumi yatafakkarun, kama hivi tulivyokuelezeeni hapa ndivyo tunavyozifafanua aya zetu zote kwa watu wenye kutumia fikra, wenye kufikiri vizuri, watu wenye akili wanaofikiri vizuri. Wallahu yad'u ila dari salam, na Allah huwa anawalingania waja wake waelekee kwenye nyumba ya amani. Wanaelekezwa wafanye itakiwavyo ili waende peponi. Haya ni maisha ya mpito kwa ajili ya mtihani tu. Wanafahamishwa namna ya kufaulu mtihani wao kwenye maisha haya ili huko waende vizuri. Allah ndo anawaelekeza huko waja wake wanaotaka, lakini hawalazimishi. Wayahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah humuongoa anayemtaka kwenye njia iliyonyooka. Na anayemtaka sio Allah, sio mbaguzi kwamba kuna wengine hawataki. Anayetaka mwenyewe na yeye huwa akamtaka, anayekataa mwenyewe na yeye humkataa. Kwa hiyo wewe tafsiri, Allah humuongoa yule anayetaka akamuelekeza kwenye njia iliyonyooka, asiyetaka hamlazimishi. Na yeye kuna yake kakukataza, lakini utakapoamua kufanya lile ukataza, hakuvuti nyuma kwa nguvu, akwambia hili simekukataza, hufanya. Ukiliendea linafanyika. Yeye anaweka kumbukumbu tu hapo, itakuwa uliyekataa ni wewe, yeye keshakukataza, wewe unataka. Na jengine yeye kakuamrisha, wewe umelikataa. Sasa kutaka kwako ndo kutaka kwake, na kukataa kwako ndo kukataa kwake vile vile. Ukimpenda anakupenda, ukimchukia anakuchukia. Anasema Allah, ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu, vile atakavyonidhania na mimi ndo niko hivyo hivyo. Sasa anayemtaka Allah huwa ni yule anayetaka mwenyewe, yeye hamlazimishi mtu. Na anayemkataa Allah huwa ni yule aliyekataa mwenyewe, kwa sababu hamlazimishi mtu. Lilladhina ahsanu alhusna, kwa wale watakaoamua kufanya mema watapata wema tu. Lilladhina ahsanu, pameandaliwa kwa wale waliofanya wema, alhusna, wema vile vile. Ukitenda mema utalipwa mema, ndio hiyo hiyo. Ukitaka anataka, ukikataa anakataa. Waziadatun, tena watenda mema wanakuta thamani ya wema wao na ziada. Kwenye mema kuna nyongeza wakati wa kulipa. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyadatun, kwa wanaotenda mema hapa watalipwa kwa mujibu wa wema wao na ziada, kuna nyongeza kwenye malipo ya mema. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, wala watu wema nyuso zao hazitofunikwa na vumbi wala hazitoonyeshwa udhalilifu. Mtu atabaki na hadhi yake na heshima yake, anaonekana ni mtukufu kwa sababu ni mtu mwema. Ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Hum fiha khalidun, watakaa peponi milele. Wametumia dunia yao vizuri kwa faida na wanaenda mahala pema. Walladhina kasabu sayiati, na wale ambao muda wote walioishi duniani wamechuma maovu. Kasabu, aliktisabu ni machumo, kuchuma. Kwa hiyo walladhina kasabu sayiati, wale waliochuma maovu. Kila siku ni shari tu mtu anafanya. Jazau sayiatin sayiatun mithluha, jazau sayiatin bimithliha, malipo ya aliyetenda maovu ni uovu tu vile vile. Kwa mfano wa uovu waliofanya ndo watalipwa vile vile. Hapa ni kinyume na hiyo ya juu ya watu wema. Wema wameambiwa wanakuta na nyongeza, wabaya hawaongezewi dhambi. Wewe unafanya dhambi yako unalipwa kwa mujibu wa ile dhambi tu, hakuna nyongeza. Watarhaquhum dhilla, lakini siku ya Kiyama wakija na mfululizo wa dhambi, wema hamna, nyuso zao zitatupiwa udhalilifu, wataonekana dhalili, hata kama hapa walikuwa watukufu.
Ma lahum min Allahi min asimin, watu waovu mbele ya Allah hawatopata wa kuwatetea yoyote. Asim ni yule kwa huyu ana kesi gani kwani? Au huyo bwana ni mhujumu uchumi, peleka jela. Anatokea mwingine anasema hapana bwana, mrejeshi. Si watu wanazidiana nguvu, na wengine si maneno yao yanaheshimiwa. Salama yako we, unajivuna kwa sababu una watu wanakusimanga, lakini ushasevu. Duniani inatokezea, lakini huko ukiambiwa bwana we hatiani, malaka min asimin, hutokuja kupata mtetezi, hakuna wa kukusevu. Na Allah ni jaji mwenyewe siku hiyo, hata kiwakili wa kujitegemea wala wa serikali, na wala hata kiwapelelezi wanaokawia kufanya upelelezi. Wewe ukienda kwa Allah upelelezi ushakamilika na kila kitu, ushahidi upo. Kwa hiyo waliofanya makosa watalipwa kwa mujibu wa makosa yao, hawaongezewi. Lakini wakishahukumiwa kwa mujibu wa makosa yao, ma lahum min Allahi min asimi, hawatompata wa kuwatetea kwenye maamuzi ya Allah. Allah kaamua hivi, atokee mwingine aseme nitakata rufaa, hayupo wa kwenda kukata rufaa. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli muslima, nyuso za watu wabaya zitakuwa kama zimetupiwa kipande cha usiku wa kiza, nyuso nyeusi na zina kiza. Ulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wakiingia huko watakaa milele motoni. Waliyadhu billahi min dhalik. Tunaweka kwenye aya hiyo 27 leo, 28 tutakuja kusoma kwenye darasa ijayo insha Allah.
Kuna swali. Nataka kujua mimi nataka.
Hayo ni maneno mawili tu, mengine ni mbwembwe zake tu mwenyewe akasema. Tumpe tofauti ya imani na Uislamu. Kutenda wema hakuna asiyefahamu. Kutenda wema ni kufanya yatakiwayo yenye faida, na kinyume chake ni kutenda maovu yasiyotakiwa yenye hasara basi. Lakini kuna tofauti kati ya Muislamu na muumini. Hapo labda ndo tumsaidie. Uislamu huwa ni hatua ya awali ya maamuzi ya mtu kusema nimekubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na ninakubali yote ninayotakiwa niyakubali. Hiyo ni initial stage, hatua ya mwanzo ya kuanza. Kama mtu alikuwa mshirikina, hajapatapo kuambiwa habari ya Mungu mmoja, akafika pahala akakiri, kwa hoja nilizopewa nimekinai kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad mtume wake, naamini kuna siku ya malipo, naamini kwamba kuna viumbe malaika, naamini vitabu vya Allah. Haya ni mambo yanamfanya mtu awe ni Muislamu. Lakini baada ya kuwa Muislamu lazima afanye juhudi ya kujenga hiyo imani ndani ya moyo wake, na tupate msaada wa aya iko kwenye Suratul Hujurat. Allah amesema, qalatil a'rabu amanna. Muhammad, wamekujia watu wa shamba wanajinasibisha na imani, sema sisi waumini tumeamini. Hawajapata hata kuonana na huyo mtume, wametoka huko wanasema tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie nyinyi hamjaamini. Walakin qulu aslamna, nyie semeni tumesilimu tu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani hasa itakiwayo haijaingia nyoyoni mwenu. Kwa hiyo Muislamu ni mtu ambaye keshaingia mguu mmoja hatua ya awali, tena baada ya hapo aboreshewe mambo ya kumfanya imani yake kwenye mambo yanayotakiwa kuaminiwa iwe kubwa. Tofauti katika utendaji ndo hayo maneno mengine yaliyotupia hapo mbele. Muislamu anaweza akaamini kwamba naamini Mungu ni mmoja, lakini ana waungu wake wadogo wadogo wanaoabudia usiku, herizi yake, pango ya kwao na vitu vingine, lakini kajitangaza Muislamu, ila anana mambo yake mengine mwenyewe anayoyaamini.
Mumin kama kaamini kweli la ilaha illa Allah, hivyo vitu huwa havina nafasi kwenye moyo wake na hapatani navyo na anavichukia. Muislamu anazini, wala haoni woga wala kimeme, lakini muumini imani yake inamfanya iwe ni ngumu kwake kufanya hilo jambo, inamrejesha nyuma. Kwa hiyo kila mumin ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mumin. Maana huyu mumin lazima apitie hapa kwenye Uislamu, alafu ndo asonge mbele ajiboreshe zaidi. Kwa hiyo mumin huwa akajiboresha zaidi kuliko Muislamu. Kimantiki iko hivyo. Kila mumin ni Muislamu already, lakini sio kila Muislamu ni mumin. Wako wengine, tuko wengi Waislamu, lakini imani hasa kwa upande wa Mola wetu hatuna. Wallahu aalam. Panahitajika juhudi ya ziada mtu ajiboreshe mpaka awe mumin. Wallahu aalam. Kuna swali jingine? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.